E bwana, mambo ni aje? Mambo ni gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Carrymastory pamoja na Zuhura Kopa Zuchu. Carrymastory bwana ameweza kuzungumzia ile issue ambayo jana tuweza kukuletea kwamba bwana Zuchu ameweza kutoa wimbo fulani hivi wa mapiano, lakini mle kwa ndani ameimba kidogo mambo fulani hivi ya mapenzi. So viungo vya uzazi vimehusika sana mule. Anasema malo kikiona kadude kakiwa kamesimama basi jua kanataka kweli kweli, kanataka sijui nyama. Ukikaona kamelala sijui una sijui kamefanya fanyaje. So ni wimbo fulani hivi ambao tuweza kukusogezea ni amapiano, na watu wengi sana waliweza kumdiss Zuchu kwa kumwambia kwamba ni binti ambaye sasa hivi kabadilika, katoka kuwa msanii fulani hivi ambaye si mwimbaji sana wa haya mambo ya matusi matusi, lakini sasa hivi kashamia kwenye huo ukanda, na wanadai kwamba alianza kufanya hivyo toka kwenye wimbo wake wa Yala, lakini sasa hivi hata hii ya mapiano pia ameipiga kwa mtindo ule ule. So kulikuwa na shabiki mmoja hivi alikuwa anajiita Mwasiti, aliweza ku mdiss kweli kweli, na tukaona pale pia watu wengine pia wakaweza kuungana naye Mwasiti, lakini Zuchu alisema kwamba akinipenda mama yangu inatosha, kwa sababu Mwasiti yule shabiki aliweza kusema Zuchu, sasa hivi mimi sikupendi sana kwa sababu ni mtu ambaye unaimba matusi, na Zuchu akaja akamwambia kwamba akinipenda mama yangu inatosha, sio lazima unipende na wewe. Mashabiki ni wengi ambao waliungana pale na Mwasiti wakasema kwamba wewe bwana Zuchu umekosea kumjibu hivyo mwenzako shabiki ambaye kwa namna moja nyingine amekusapoti mpaka hapo ulipofikia. Lakini kuna wengine akasema kwamba Mwasiti yule sio shabiki, inawezekana ni hater tu amekuja hapo kumdiss ili mradi tu amchafue moyo, au sio?
Ukiona kimelala kikubwa si salama, ukiona kisimama jua kinataka kinyama, ukiona kimelala kikubwa si salama.
Sasa leo Carrymastory naye pia ameweza kunasa bwana ule wimbo wa mapiano wa Zuchu na ameweza kupost, alafu nakuja na kusema kwamba Zuchu naye naona kaingia kwenye mapiano bwana. Sasa wai wanamcheka Harmonize kuimba mapiano, kumbe na wao wanapenda ila kajitahidi, inaonekana itakuwa ni nzuri kweli kweli hii ngoma. So kwa namna moja nyingine ameipromote kwa siri, lakini anasema wai sasa walikuwa wanamdisi Harmonize kuonekana ndo mtu ambaye kayapenda sana, kayavamia sana mapiano, kumbe na wenyewe wanapenda japokuwa wanajificha ficha. Lakini ameweza kuikubali ngoma na kusema ngoma fulani hivi amazing, na ikitoka huenda inaweza ikawa ni nzuri. Huyu hapa sawa kwamba huyu ameishiwa kwa sababu kila nyimbo asivyo anaimba matusi tu, eti ukiona kitu mbona anapenda sana haya mambo siku hizi, imekuwaje bwana? Huenda ndo alikuwa anayapenda zaidi, lakini alikuwa muda wake haujafika. Bosi wake amemwambia so soko linataka hivi, ameamua na yeye kuswitch. Wanasema kwamba ila jamaa wa kumpakaza mkongo Saidi Kichwa, yeye anaimba kwaya kwani jamani? Kwamba yule jamaa wa kumpakaza mkongo Saidi Kichwa, huyo ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, anasema Saidi Kichwa nishampaka mkongo, sasa sijui nitakuweka wapi. Umeingia saa kwamba nyimbo gani jamani, hata istui. Kwa saa kwamba matusi unayajua wewe kweli au unaongea tu? Kwa saa kwamba hawa matusi yanawa haya matusi kwamba hawa matusi wanalisishwa nini? Eti ukiona kamesimama jamani. Kwa saa kwamba wewe ndo unajua ni matusi, kwani inayosimama ni nini ndugu yangu? Aje kama ni gari wewe unafikiria ni nini? Kwa sababu kwamba kusoma hujui hata picha uone. Angalia hiyo video uone anachokifanya na anachoongea. Kwa sababu anachokifanya Zuchu inakuwa ni kama vile style fulani hivi ya mapenzi, au sio? So ndo mchezo wake aliokuwa anaucheza kipindi anasikiliza hiyo ngoma. So anasema huyu hapa anasema wewe kusoma hujui hata picha uoni. Angalia kwenye video alichokuwa anakifanya Zuchu, alafu ndo uje ongea hapa.
Kwa sababu kwamba wacha kujenga taswira la kijinga kichwani mwako, jifunze kuwaza positive na sio negative kila time. So huyu hapa yeye anabisha kwamba inawezekana Zuchu hajaimba kwamba ukiona kamesimama akamaanisha ni akadude fulani hivi ka sehemu za siri, au sio? Huyu hapa anasema jaribu kuwaza positive. So huenda yeye amewaza kitu kingine kabisa, kwa sababu amesema je, kama Zuchu alikuwa anamaanisha gari labda limesimama. Kuna saa kwamba kumbe wewe akili huna ise. Hapo kuna taswira gani negative? Au eki yako ni below 15 nini? Anasema hapo kuna kuwaza au kitu kinaonekana kabisa na kinasikika. Au hujui hata maana ya kuwaza. Naona umeingia saa kwamba wewe ndo una akili. Kila unachokiona, unachoona akili, kwamba kila unachoona akili yako inawaza matusi tu. Utakuwa mpiga nyeto wewe, tena nguli. Umeingia saa kwamba nipige nyeto wakati na demu wangu. Wewe saa kwamba unaona sasa akili yako. Uwe na usiku mwema ndugu yangu. Kwa sababu kwamba ukitaka kuona akili yako haiko sawa, pitia tena komenti zangu, comments za wengine. Anasema tofauti na hii ndo utajua ni tusi gani ni matusi gani yanaongelewa kwenye hiyo clip. Sasa kwamba akili zako ni za kitoto sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi nifate mitazamo yenu ya kwamba eti Zuchu kaimba matusi. Sasa kwamba huo ni mtazamo. Hivi una akili kweli wewe? Yaani kitu kinaonekana alafu unasema mtazamo. So hapa naona watu wanabishana tu. Hawa ni mashabiki ambao wanabishana. Mmoja anasema kwamba Zuchu aimbi matusi, kuna mwingine anasema Zuchu anaimba matusi. Kwa sababu kwamba mapiano ya taarabu, yani Zuchu anachekesha kweli kweli. Sasa kwamba hata mimi nimeona mapiano gani yanafanana na taarabu jamani. Kwa sababu kwamba hii ni Arabic na sio mapiano. Hapo mwingine sasa kwamba alafu ina sound kama mdada fulani hivi wa Somalia jamani. Zuchu atawaua mwaka huu. Kwa sababu kwamba mapiano au kashikashi za pwani. Kwa sababu kwamba kama taarabu yani. Angemshirikisha hata Khadija Kopa inge sound zaidi, mama yake mzazi, au sio? So anasema kwamba ukisikiliza radha ya ule wimbo unataka kufanana na taarabu fulani, so ambayo beat yake ni amapiano. Kwa sababu kwamba anaimba matusi sijui kwa nini siku hizi bwana. Kwa sababu kwamba anaimba ujinga ujinga tu. Kwa sababu kwamba mbona kama taarabu. Kwa sababu kwamba mapiano taarabu, anasema wameingia cha kike hawa Wasafi. Kwa sababu kwamba hiyo ni amapiano au taarabu iliyochangamka. Kwa sababu kwamba hii nyimbo ukisikiliza ghafla ghafla unaweza ukahisi ni nyimbo za Sinde na Msondo. Watu wa pwani wanadhani wamenielewa. Kwa sababu kwamba hiyo sio taarabu jamani, ni mapiano gani hiyo? Umeingia sasa kwamba hamna kitu hapo, matusi tu. Kwa sababu kwamba amapiano inaimbwa kwenye melody za taarabu. Hapa tumeingiliwa wazee. Huyu mwingine anasema kwamba da, Harmonize ana maadui wengi sana. Kwa hiyo kumbe na wewe umeamua kuwa kumsinichi kimya kimya Harmonize, sio? Naona bwana unauma anakupuliza, wanamwambia Karima Story. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.